And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, join us together and show some love for my brother MC Kisoli. Nyamtengela. Nyamtengela baba. Nyamtengela baba. Tembea. Tembea baba. Tembea. Nyamtengela. Tembea baba. Shamba linakusubiri. Tembea baba. Watu wanakusubiri. Tembea baba.
Wow. Shondo inaanza upya. Ah, shughuli tunayo. Wow. Kwa mnasubiri mcheke. Wacha nikwambie, Bongo hakuna sehemu ngumu kama Bongo. I say, unajua Bongo ukitaka kumwalika kwenye harusi Mbongo, acha tu awe Mbongo, awe Mchaga. Unajua Mchaga kumwalika kwenye harusi ni kazi jamani. Mimi kuna rafiki yangu Mchaga, nimempigia simu. Halo, Masawe. Mambo vipi? Niambie babangu. Ali ni aje? Asafi, sema endaje poa. Baba najua tu ukipiga simu hii ni mambo ya pesa. Leta habari. Nikamwambia aisee, ndugu wangu anaoa. Ah, Robert anaoa. Ah, hizi sasa sikia lakini hapo nataka unitoe upepo eh. Alafu Wachaga sijui wana nini? Yaani hakuna kitu ambacho wakubali bila kubageni. Sasa niambie babangu, ni shilingi ngapi hiyo? Nikamwambia sasa sikia. Laki. Sasa babangu, laki yote hiyo ya nini babangu jamani? Nikamwambia sikia, dabo na mama. Ah, kuna mama Meku ndani ya nyumba. Na mama Meku ndani ya nyumba babangu. Nikamwambia yeye. Ah, sasa sikia, lakini wangu kwambia fanya hivi, fanya 70. Fanya 70. Nikamwambia sasa sikia bana Masawe, hii harusi hatuwezi sikia na maana yangu babangu, sikia. Nafanya hivi. Hiyo 70 mama Meku kwanza anachofanya kabla hajaja anakula bakuli hizi mbili za mtoli. Yaani anakuja chakula bakuli zake mbili safi na maji kubwa, yaani akija ni kuangalia tu. Na hata hiyo 20 niliongeza hapo mbele ni ya bibia viwili vitatu tu kwa ajili yangu mwenyewe. Lakini despite of me being a comedian, pia nafanya UMC. I host events. And my favorite one ni wedding. Unajua hakuna raha kama kuhost wedding za wabongo. Unajua wabongo bwana, wengine tunakuja tu kuangalia hivi, yani yule kijana uhensa wake wote ndio kaenda kuchukua yule mtu mzima. Yaani huwa kuna yani makusudi tu kwamba mimi sio wedding, nataka nijue. Yaani na kujidai kote maneno, yani ndio kaishia kwa yule babu. Lakini that was not even a weird moment. Mimi nili experience kama MC, shughuli inaendelea pap pap. Unajua tumeenda shughuli vizuri, matukio, tukafika kwenye zawadi. Wakati shughuli inaendelea pale nikasikia nani sikioni mwangu pale inasema, yani tuje tuandikishe vikundi vya zawadi. Tuandikishe vikundi vya zawadi. Pale nishazoea mimi ya wageni, kuna tunasema majirani, wanajumuiya, wafanyakazi wenzako. Nashangaa ghafla mtu anaongea sikio yangu, samahani kaka, kikundi cha ma-ex wa bwana harusi. Ma-ex wa? Kwanza alivyosema vile nikakaa nikamwangalia bwana harusi. Akasema leo blaza kazi unayo. Hapa kuna blaza nimesema ma-ex ameshafika kama lori tatu. Yaani ma-ex wake wakija kama lori blaza. Ah, yaani dada nimeongelea tu harusi tayari ushasema, si uniambia utanioa, mwache. Mwache kaka wa watu eh. Asije akaacha kucheka. Yaani kaka pa. Akasema kikundi cha ma-ex, nikasema sawa. Mziki naomba Leila. Leila Machochongo. Alafu sasa unajua vikundi vya kutoa zawadi, unajua huwa wana kama vile wanatengeneza kasale au huwa wana tabia kukaa karibu karibu. Lakini ilikuwa tofauti sana. Kwanza kwenye kikundi hicho huwa ma ex wenyewe kila mtu anatokea upande wake. Mwingine anatokea upande wa karibu na speaker, mwingine katikati, mwingine kule mwisho. Alafu sasa alikuwa akisimama kidogo ka ex kidogo sura ilikuwa, unajua vijana hapo katika mahangaiko, sura kidogo ilikuwa unreachable. Nikasikia bi harusi mimi nikampiga, yaani wewe mwanaume utanitambua, unanichiti mpaka na huyo, utanitambua honeymoon. Sasa Mawifi huwa mna nini lakini? Mawifi huwa mna shida gani? Kakasimama ka ex kazuri kanapita. Nikasikia jamani, kwani kaka hata ukachukua haka? Serious. Alafu sijakaa vizuri, nikashangaa na maid mmoja naye kapita. Cha cha cha. Na wewe Nikasikia, yani mpaka wewe shoga yangu nisamee, shetani alinipitia. Akaanza wewe ndio mwenye njia pekee yake ya kupitiwa eh. Nisamee. Akaenda pa pa, wakajipanga ta. Safi kabisa. Alafu sasa walipokutana wenyewe, hamna aliyetulia, anacheza hivi. Wote wanacheza hivi. Tafikiri umekatika center bolt. Nini? Sasa pale umekutana pa kwanza maneno yakaanza kurushwa pale pa. Yaani mwanamke una haya wewe, si ulitambulishwa cousin. Nikasema niache, ungekuwa mke ungekaa huko mbele. Hapo wote ma ex eh. Ghafla pa, wewe si ulitambulishwa kwa mfanyakazi mwenzangu eh. Haya, wewe ambaye mke uko wapi? Tutulie. Alafu si wewe inatokea wapi? Kakatokea ka ex kamoja kastaarabu, nikasema jamani guys, tutulie jamani, sisi wote ma ex. Alafu sasa the interesting part ilikuwa ni zawadi walizobeba. Wote kwanza walikuwa wamebeba kanga. Na ilikuwa ukitaka kujua ex yule ameguswa kiasi gani na ile tukio, ni maneno ya kwenye kanga. Nikaona tu kanga kwanza imeandikwa ta, Mungu ndiye mpangaji wa yote, nawatakia kila la heri. Unajua hivi ndio vile VX ambavyo vilimrudia Mungu. Kwa hiyo kimemkabidhi Mungu bana, nawatakia kila la heri. Mwingine nikasoma kanga ta, sikutegemea ungeniachia jeraha kubwa moyoni mwangu. Unajua hivi ndio vile VX ambavyo yani wajua kwanza hata wanafamilia wameshaandaa naye anniversary ya wazazi, kalikuwa kanakuja pale, kalikuwa kanashirikiana na mawifi kufanya surprise ya birthday. Yaani mpaka mawifi wenyewe wanasema jamani kaka alichotutenda. Kaka hapo sura zetu sisi. Jamani. Yaani wanaokoa kwa sababu kila mtu anamjua. Lakini kaka ndio hivyo kashafanya maamuzi. Nikageuka huku pa. Maana nikasoma dume suruali. Huyu ndio yule ex alikuwa kila akipiga mzinga kuna sababu. Yaani unasikia tu ah! Yaani umepishana na gari la mshahara sasa hivi natoka kumtumia mama. Ah! Kasikia wewe tafadhali, wiki iliyopita umelipa kodi, mwezi uliopita ulipeka gari garage. Wewe kila siku una hela eh? Achana na mimi. Nikageuka pa! Kanga nyingine. Imeandikwaje? Eh? Imegeuka swali kanga nyingine pa, nikasikia akiwa ndani wa kwako, akitoka nje wa wote. Sasa ni kale ka ex ambako bado akaja kubali ni kwamba ni hivi, aluta continue. Tunapambana, yani bado. Yaani ni hivi, ukigeuza shingo wa kama mwewe. Sasa sherehe ikaenda, tukashukuru Mungu, tukio likapita. Lakini nataka niwaambie experience ambayo nishai kuipata worse baada ya ile sherehe ilikuwa siku hiyo sina hata usafiri. Kwa hiyo ikabidi nilipotoka, unajua watu huwa wana hype, wanafurahi kwamba MC au umefanya shughuli vizuri, unaendaje? Taangalia tu usafiri hapo. Akasema usijali, kuna gari ile hapa, kuna hii gari imeandaliwa kwa sababu ya wageni waalikwa. Alafu sijui kwa nini, unajua siku zote mwenyekiti wa kamati kwanza huwa ana gari lake, hapandi lile. Hiyo ndio huwa siri. Alafu ruti iliyoandaliwa, unajua shughuli mmefanyia Sinza, ruti inaanza, unaambiwa itatoka Sinza, itapita Tabata, itakuja Buguruni, itaingia Temeke kidogo, alafu itaacha watu wachache Mbagala, itarudi mpaka Moroko, Mwenge, alafu ndio MC itakushusha. Hivi unajua ruti unazunguka, unafika nyumbani saa 9, saa 10 unajiuliza, hivi mimi MC ama mlinzi? Mi MC asubuhi nafika nyumbani kisa lifti. Sasa sio nikasema no. Hii experience imetosha. Leo nimetoka pale pap nikaona watu wa enzi. Nadhani walikuwa wanandoa, ndo wanatoka. Nikasikia blaza vipi unaelekea wapi? Dogo na naelekea Afrika. Nikasema blaza isije utakuwa umenisogeza. Mimi naishia Tegeta. Pap, nikapanda chap. Jamani usiombe kupanda gari la wanandoa alafu wakagombana.
Hivi unajua unakuwa kule nyuma tu kwanza unatabasamu. Alafu huwa kuna viswali vinaulizwa eti wewe unaonaje? Eti unasikia alafu unauliza tena eti hivi alivyonifanyia hivyo mimi ni vizuri. Sema tu sema. Sasa kwa sababu wote wale unajua wanaumiliki kwenye gari. Sasa ukihama upande unaweza ukashuka. Sasa alafu wanawake huwa they are very creative. They are very creative. Wanapoanzisha ugomvi, huwa watu wanaanza ameingia kwenye gari pa pa, gari macho tu chi chi chi, unasikia hivi wewe mwanaume ukiona pombe huwezi kuacha kunywa eh? Unasikia umeanza. Nimeanza nini? Nimeanza nini? Nisikwambie ukweli. Sasa ukweli gani unaniambia? Ndio maana. Ndio maana nini? Ndio mimi sitaki kuja na wewe kwenye sherehe. Ili usije na wanawake wako eh? Yaani kaanza pombe wanawake. Ah bana, tuache bana tunamgie. Tena naomba simu yako. Si. Alafu sasa hapo mwanaume naye simu yenyewe bana haina charge bana. Nikasikia nimegeukiwa mimi sasa niliyepewa lift. Kaka si nilikuwa na power bank. Kwa hiyo nimekuja kuvunja ndoa hapa. Na mimi nikasema hapa nikasema yaani kuchanganyikiwa ile papa nikasema haina nguvu. Samani, haina chaji, haina chaji. Nikasikia tu kwa unamlinda huyu mbwa mwenzio eh. Yaani wanaume wote ni mbwa.
Coming up after the break.
Magu yeye hahangaiki na vitu vingine, anadili na wizara nyeti. Kwa hiyo akigusa kidogo tu lazima nchi ishtuke.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu.